Kwa majina yangu ninaitwa Baba Munene ama Franklin Mwandiki. Kwetu ni huku Karambaini, kaunti ya Kiambu. Mimi ni mkulima wa nyanya, na tulipopatana rafiki yangu mwingine ndipo aliniambilia kuhusu Blessedbasket Ltd ambao wanafanya kazi ya kuweka drip kwa shamba. Ndiposa niliwatafuta, walirespond haraka, wakakuja wakafanya survey shamba yangu yote, wakani advise ya kwamba hii shamba inahitaji subdivision into sections, ili niwe ninafungulia section moja kwa ingine. Na tulipofanya hesabu ya kuweka hizo drips, nikaona gharama yao iko chini kuliko vile hata nilikuwa nimetumia pesa mingi hapo mbeleni kuweka drip ambayo haikuweza kunisaidia vizuri. Walikuja wakafanya hiyo kazi venye inavyofaa na maji ikaingia kwa shamba yangu kwa pressure kubwa. So unaona ile maji ambayo sikuwa ninaona inatosha, kwa hii inatosha. Namba 2, naona inapunguza wakati. Nikifanya kazi zingine bado shamba inakunywa maji. Na saa hii ninaona venye tumepanda nyanya, ninaona mapato yetu inaonekana iko juu. Mazao yetu saa hii inaonekana iko juu kuliko wakati ule wa kwanza. So wakati huu tuna expect Bamper harvest kutoka kwa kazi ya mikono yetu ya nyanya. So najua kuna wakulima wengine kama mimi ambao wanapenda hii kazi ya ukulima. They are passionate about farming. Na pengine wanateseka, wako na shida za maji. Pengine unaona ile maji yako haiwezi kutosha, ama pengine unaona ile shamba yako ni ndogo, haiwezi kupea mapato. Mimi ninge advise utafute kampuni ya Blessedbasket Ltd, kae nao chini, ile pesa uko nayo watakuwezesha kufanya budget ya hiyo shamba yako, na watakufanyia ile kazi ya kuweka mifereji na wafanye subdivision ya wa survey hiyo shamba yako, wa divide into subsections, na ile maji ulikuwa unaona kama haitoshi itaweza kutosha kwa ile shamba yako, na itakupunguzia wakati wako hata wa kufanya mambo zingine. So kwangu Blessed Basket imekuwa baraka. Sasa mimi nikiwa mkulima niko na furaha, ninafurahia na ninasema hii ni kazi njema.